Nafagilisha uchawi wote, nafagilisha uganga wote, laana zote kwa jina la Yesu. Laana kwa jina la Yesu toka, mikosi toka, mapepo toka, uchawi toka, maroho toka, magonjwa toka, toka, toka. Nakemea mapepo, nakemea maroho, nakemea, nakemea, nakemea hiyo giza, nakemea hiyo, naikemea, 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 naikemea kwa nyumba yako, naikemea, naikemea kwa mwili wako, naikemea, naikemea kwa watoto wako, ninaikemea, naikemea matumbo, kemea hiyo, kemea sasa, kemea Yesu, kemea hiyo hapo kwa nyumba, mikosi, vurugu, madeni, njaa, magonjwa, kemea, utasa, kemea, kemea, kemea hiyo, kemea, kizuizi, kemea, kinachobeba mateso, kemea sasa, kemea hiyo, roho ya nyoka na ndoto, aiya, kemea,
Kila anayekukosesha usingizi. Kuna mtu anakosa usingizi usiku, anapelekwa mahali, anatumika usiku. Namwendea huyo mtoto wako, kuna kitu kinamfuata cha kutisha, kuna kitu kinamfuata cha kutisha, kinahitaji mwanamke, kinahitaji nyota. Naikemea hiyo, naikemea hiyo. Kila mahali wanaposhika usiku, wanahitaji nyota, wanahitaji maisha yako, wanamuinda kwa mtoto, wanamtafuta kwa mtoto.
Kemea hiyo roho, kamata hiyo roho, kemea sasa, aiye, kamata Yesu, aiye, osh, osh, rakakaka, ndio hiyo, uchawi, ndio hiyo, uchawi, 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 mapepo yachomwe, magonjwa yachomwe, maroho yameboka, mtoto wako amekuwa mlevi, aya, roho ya pombe, aisha, kakalika, nakamata hiyo roho, ikamata, asha.
Kuna mtu anatamani ndoa, hata mamake anamwombea aolewe. Hii roho iliyokamata ndoa yako, kuna kizuizi gani hapa? Kuna kizuizi gani hapa? Hapa kuna kizuizi gani? Kuna kisirani gani hapa? Hii roho hii hapa inayozuia, inaichoma, choma sasa, itoke, hiyo kizuizi, toa hiyo, hiyo kizuizi, toa sasa, toa sasa, kwa mume wako,
Wamezuia kazi, wamezuia mtoto, wamezuia kazi. Wamezuia mtoto, wamezuia kazi. Hii madhabahu wamezuia fedha kakambokokos, hata ukipata jina ya wapi akatoraka baba, inakamata hiyo spirit, ikamata hiyo spirit, ikamata hiyo spirit iliyozuia sasa, iliyozuia mume wako, iliyozuia hiyo sasa inang'olewa, hiyo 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 inatoroka, hiyo inatoroka, hiyo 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 hiyo,
Tangu ni apply kazi, mambo hayaji vile unavyotegemea, majibu hayaji vile yanavyotegemea. Watu walizuia, madhabahu zimezuia, ulimi za watu zimezuia. Naenda na upanga wa Bwana, nakata vizuizi vyote, nakata.
Kazi iliyofunga usipate kazi, iliyofunga mume wako, iliyofunga watoto zako, iliyofunga ndugu zako, iliyofunga watoto wako, iliyofunga wewe, choma hiyo roho, choma akakayaba ramama saka yote sasa, ichome, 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 Yesu, choma uchawi, mapepo, as.
Tangu watu wajue unaomba, tangu watu wajue unaokoka. Kuna watu walikuchukia, kuna watu, kuna maroho yamekuinukia, na wewe roho inakuinukia. Hii hapa Baba, kile unapohitaji anaiona.
Ikamatwe hiyo, itoke bila roho ya vizuizi. Toa hii roho ya vizuizi, toa hii roho sasa. Roho ya ache inatoa kila kitu anachoendesha kwa maisha yake, inatoa kila kitu. Akitaka kufunga anatoa. Shetani wewe, nakamata hiyo shetani, toka, toka mbele yake, toka, toka kwa imani yako ndio hii.
Mwachilie. Hasira. Jambo kidogo nalifanya kuwa kubwa. Hii ya hasira hii, hasira ya kipopo, hasira ya kipepo, ili ukosekewe. Hii si hasira nzuri. Hakika kijana, hii si hasira nzuri. Mzee, si hasira nzuri hii. Mama, si hasira nzuri hii. Mama, si hasira nzuri hii.
Haki ya Mungu si hasira nzuri. Ninaonyesha hii roho ni ya kukuharibia uchute, ni ya kukuharibia maadui wapate nafasi, ni ya kukuharibia wakucheke. Itoke sasa, itoke. Inaing'oa, inaing'oa hasira ya kipepo, inaing'oa kila hasira ya kipepo. Aiya, inaing'oa, ng'oa hiyo, ng'oa kwa ndoa, kwa maisha yako, kwa huduma, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako, ing'oa kwa kasi, ing'oa, ing'oa hiyo, ing'oa sasa, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo, ing'oa na mizizi, ing'oa, out, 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 katika
jina la Yesu. Ukafunguliwe sasa, kaokolewe sasa. Mungu akutie nguvu in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Yesu. Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Bwana yangu hadi sasa yatiririka. E damu, e damu, e damu, e. Ninahitaji damu pale nyumbani kwa maisha yangu, iokoe, iokoe nyumba yangu na watoto wangu na maisha yangu hadi sasa. Anaipenda, naipenda, naipenda hadi sasa. Inaponya, inatakasa,
Yesu. Watoto wako wakabadilike. Osha baba baba. Itie nguvu maisha yako hiyo damu. Ikutie nguvu kwa huduma yako hiyo damu. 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 Kwa jina la Yesu. Damu iliyoshinda damu zote. Kama kuna damu ya mbuzi ilichinjwa kwa ajili ya familia yako. Kama kuna damu ya kuku iliyochinjwa kwa ajili ya maisha yako, hii damu ya Yesu katakase sasa. Hii damu ya Yesu kafungue sasa. Kwa jina la Yesu. Asante.
Naipenda damu ya Yesu, naipenda, ayaya, anaipenda Baba. Yesu wangu, Baba yangu, kwa damu yako, kwa mapigo yako ninapona. Kwa damu yako watu wanapona, wanafunguliwa, madhabahu zinavunjika zilizochinjwa kwa damu za Mungu. Naipenda damu, naipenda hiyo pale Kalvari, Elohi Baba, damu, damu. Rebabashaya na babu. Damu mimi naipenda, inatakasa, inaniosha. Kila midomo michafu iliyonenwa juu yako, kila karama chafu zilizonenwa juu ya maisha yako, watoto wako walinenewa mabaya, maisha yako yalinenewa mabaya, ujana wako unanenewa mabaya, baba unanenewa mabaya, ulimi ulionenwa mabaya, laana. Oh, se baba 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 baba. Ore baba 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 baba. Walionena vibaya juu yako, waliotaja jina lako mabaya, walionena mabaya wewe juu ya maisha yako. Yesu, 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 Jesus, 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 Jesus. Rababoshakataya. Limabababosheke. In the name of Jesus. Ukafunguliwe sasa, ukapone sasa, ukawekwe huru sasa, katika jina la Yesu. Fungulia maisha yako, fungulia maisha yako in the name of Jesus. Oh my Lord, Kronos, damu ya Yesu, damu ya Bwana, damu ya Yesu sasa. Mahali ulipo ukakombolewe, mahali ulipo ukafunguliwe, mahali ulipo ukatakasike, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana wangu. Damu yako, damu yako, damu ya Yesu watakasa, kuwafungua na kuwaweka huru sasa, in the name of Jesus. Oh my Lord.
Muoshe huyu mama pamoja na jamii yake. Ondoa kila roho isiyokuwa yako Baba. Ondoa, ondoa kila maroho yasiyokuwa yako kwa maisha yake. Kila maroho ya mikosi Baba, ziondoke katika jina la Yesu. Ziondoke katika jina la Yesu.
Tufunike na damu yako
In the mighty name of Jesus. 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 Ufungue sasa. Uponye sasa. Uondolee vizuizi sasa. Maisha yake nayasogeza mbele yako pamoja na kila kitu chake Bwana. Umuokoe pamoja na nyumba yake. Muokoe Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa neema yako na kwa baraka zako na kwa Roho wako unayetuongoza sasa. Uko hapa Bwana, unahudumia watoto wako, unawalisha na kuwafungua. Wabariki, wanenee mema, watendee muujiza, kila wanaloliomba ukalijibu wewe. Maana ulisema kila uombaye hupokea na kila ubishaye afunguliwa. Wenzako wamekuja Baba, watoto wako wamekuja kanisani, wamekuja na wenzao, wamekuja na watoto wao, wamekuja yeye mwenyewe. Anahitaji Bwana ukamfungue milango ya maisha yake, milango ya baraka zake. Baba ukamuonekanie, umupe amani, mupe amani. Anacholilia mwanadamu ni amani. Ukimubariki na fedha anapata amani. Ukimubariki kwa maisha yake anapata amani. Kwa ndoa yake kukuwa na amani. Kwa ujana wake kuwa na amani. Kwa uchumba wake kuwa na amani. Kwa kazi yake kuwa na amani. Kwa wake kuwa na amani. Nikukushukuru sana. Najua sio wote wanaomtakia mazuri. Wengine wanangojea mabaya yake. Wengine wanangojea maovu yake tu yatendeke. Wanangojea maovu yampate ili waende kupata habari za kwenda kuongea. Lakini Mungu, mufiche uso wa maadui, asionekane na maadui. Mufiche kwa mabawa yako, mufiche Baba. Wengine wanatamani hata afe, wengine wanatamani hata agonjeke, wengine wanatamani hata watoto wake wasifanikiwe, wengine wanatamani hata asiolewe, wengine wanatamani hata asipate kazi, wengine wanatamani hata asiwezi kufanikiwa, wengine wanatamani hata watoto wao wasisome, wengine wanatamani hata huduma yake ikufe. Bwana, simama naye. Namleta kwako Mungu, namleta kwako Bwana, namleta kwako masaa na majira haya, maana ninaamini kabisa yoyote anayekuwa kwako, yoyote anayekuwa kwako akiwa kwa mikono yako, shetani hawezi kukaribia, adui hawezi mupata. Namleta kwako, namleta kwako na kila kitu chake na kila maono yaliyo nayo, kila mawazo yaliyo nayo, Mungu namleta kwako, msaidie sasa. Waliongoja aharibikiwe, ukawashangaze katika jina la Yesu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa maana hawa wote tumeomba pamoja na hata kuamini Bwana